Kule bungeni. Amenitembelea wiki hii na akaniambia, tafadhali ndugu yangu, njoo, tuna kazi ya maana sana kanisani na ningependa uje tufanye na wewe, kwa sababu marafiki hutembeleana namna hiyo. Na ndiposa nimefika hapa siku ya leo. Namshukuru Father kwa sababu misa, ingawaje tulichelewa kidogo tu, pahali ambapo tumeipata ujumbe pia umetujenga, na hatutatoka hapa tukiwa tulivyokuwa kabla hatujafika. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana Father, na nimesikia pia maneno yale ambayo yamesemwa hapa, maombi ile umepatiana kuhusu ile maneno inafaa ifanyike hapa kanisani. Kwa hivyo nitajumuika na hawa ndugu zangu viongozi tuhakikishe kazi ambaye umetupa siku ya leo tumeikamilisha. Father ameweza kuhudhuria misa ziwe 4, ziwe 5, ziwe 6 kwa njia ambaye inastahili aweze kutembea. Kwa hivyo mimi nina furaha sana kukutana na nyinyi. Mimi nimekuwa nikisikia tu habari ya Wachonyi, sasa leo nimewaona kwa macho, mnapendeza sana. Nimewaona sasa macho kwa macho na nimefurahi sana kuonana na nyinyi. Yale Waziri Joho amesema ndio maneno ya kweli, kwamba mnajua sisi katika siasa maneno ni mengi, lakini wacha niwapatie habari nyinyi wanachoni ambaye mko hapa. Mnamsikia mbunge wenu huyu Ken Chonga anazungumzia maneno yale ambaye maendeleo ambaye yanapangwa, yengine yanaendelea na yengine yako karibu kuanzishwa, kitu ambacho pengine wewe Ken Chonga hujatueleza na ni vizuri useme kwa mkutano hapa Chonyi. Dunia hii haikuumbwa 2022, imekuwa toka zama zile. Kumekuwa na maraisi, kumekuwa na viongozi, lakini hawakuwakumbuka wananchi wa hapa Chonyi. Makosa ambayo William Ruto amefanya ndiposa anazomewa na kupigiwa kelele na wengine ni kwa sababu kuna wale ambao wanaamini kwamba sehemu zingine za Kenya hazifai, sehemu zinazofaa ni pahali hao wanatoka peke yake. Wanaona kwamba rais akipanga maneno ya masoko, maneno ya mashule, barabara kama hii ambayo imesemekana inakuja kuanzishwa, ati yeye amefanya makosa. Na ndiposa sisi pale bunge hatukukosea, tulimfukuza yule bana kwa sababu tulikuwa tunajua mtu kama yule hafai kukua karibu na uongozi wa kitaifa. Mtu ambaye anasema Kenya iwe kampuni, ati Wachonyi wawe tu yao ni kutizama na macho, kwingine kunajengwa. Tulifanya vyema, tulifanya makosa? Si tulifanya vyema? Na ndiposa rais tumemwambia wewe funguka na ukue uhuru, jenga Kenya mzima mpaka itoshane. Kinachoendelea sehemu zingine za Kenya kiendelee mpaka hapa Chonyi, kwa sababu Wachonyi pia wanalipa ushuru, Wachonyi pia ni Wakenya kama Wakenya wengine wowote bila kubaguliwa. Sasa ndio maana tumekuja hapa siku ya leo kuwaomba kwa moyo mdogo tu na kusema, unajua nyinyi ndio Waswahili, sisi Kiswahili chetu by the time ilikuwa inafika kule kwetu kilikuwa kishaharibika hapa barabarani. Kwa hivyo ni nusu nusu tu ile tunasema ya kuomba kwa maji. Lakini mara mingi mimi nawasikia mkisema akufaaye kwa dhiki ndio nini, si ndio rafiki? Huyu mheshimiwa wenu amesema yeye amemtembelea rais, amemwambia watu wangu wanasema suluhisha haya na haya na haya, na mambo haya yanazidi kupangwa kama vile inavyosemekana. Huyu Waziri Joho ametoa mpango na orodha ya maneno ambaye yamewasumbua miaka nenda miaka rudi, maneno ya mashamba, barabara na mambo haya yote ambaye kwa sasa yanapangwa vizuri. Mimi ningependa tu kuwahimiza kwamba kama rais atawafaa wakati huu, wakati wake naye ukifika, kutakuwa na makosa nyinyi mkimfaa, mtamwachilia, mtasimama naye ya kweli kabisa mbele ya Father. Kwa hivyo mimi ninaporudi, unajua huyu Joho amenipa challenge. Amesema hata kina mama wa pwani pia wanazaa marais. Msifikiri marais wanazaliwa kwenu peke yake. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo kama ni hivyo basi, wacha hata mimi niwaibie siri. Mnatafuta marafiki, marafiki wengi kama vile mnaanza kutafuta kwa sasa. Sisi tunasema kama vile huyu Joho amesema, nyinyi wacha tuwape hii ya mwisho, alafu na nyinyi mrudishe mkono. Na ameniambia ukija hapa mbele, tangaza hadharani mbele ya kanisa na useme tufaeni kwa sasa, tutawafaa pale mbele. Basi Joho nakwambia malizeni hii na sisi wamalizie pia yenu, ama namna gani? Si dunia inaendelea namna hiyo? Kwa hivyo mimi nawashukuru sana. Dunia hii nimeipenda sana, lakini mimi si kama Faruk.
Mimi nimependa kwa sababu ibada ni mzuri. Faruki yeye anasema anapenda kwa sababu ameona, hata naogopa kusema mbele ya Father. Father rafiki yangu, tukapoondoka tutakuachia kidogo umuombee kidogo kabla sisi kutembea na yeye. Lakini hiyo amesema ni kweli pia. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, ninamrudishia Ken Chonga asante. Nimealikwa hapa pia. Unajua pale katika seneti mimi ni kiongozi wa walio wengi. Kiongozi wa walio wachache ni seneta wenu Justice Retired Stewart Madzayo, ambaye kwa sasa ninatembea na mfuko wake pia hapa. Amenipatia, ameniambia fika nyumbani kwetu, saidia kanisa, maneno iwe mazuri. Ninatembea na msaada wake wa shilingi 100,000 kutoka kwa Madzayo ambaye amenipa siku ya leo. Wakati ninakuja asubuhi, nimepatana na dadangu pia ambaye yeye huwa tumefanya siasa mara mingi naye, anatoka hapa kwenu Kilifi, ndiyo chairperson wa halmashauri ya mabarabara, dada Aisha Jumwa. Nimepatana naye asubuhi, akanieleza alikuwa na shughuli tofauti, lakini kwa kanisa ambaye mnaenda amenipa pia yeye 100,000, ninaiweka hapo na salamu yake. Mwisho ninamalizia na mchango wangu wa shilingi 200,000. Kwa hayo yote nasema asante, Mwenyezi Mungu awabariki. Hapa Chonyi tutarudi tena.
Asante.
Asante.
Huyu Aaron anatosha ama hatoshi? Mumekubali maneno amezungumza yeye? Wapi mkono ya salamu yake? Asante sana. Father, nimeona pia hawa wasichana yako kidogo wale wa kwaya wako na nyimbo safi, hawana uniform. Ama nyinyi mnaona namna gani? Sasa Aaron alikuwa anasema mambo yake, mimi nilikuwa nasema wasichana ni wasafi, hawana uniform. Tutampatia huyu Ken Chonga 100,000 anunulie wao uniform ili next Sunday. Wewe Chonga, wale ni ya uniform, wale wasichana wang'are sawa sawa. Hiyo ndio Aaron unajua Kiswahili imemsumbua, ametafuta sana. Wacha tuite governor wa Mombasa Abdul Samad, alafu tumalizie ndugu yetu Bwire.